Katika hali isiyo ya kawaida, mwanamke mmoja aliyefahamika kwa jina la Veronica Muhale mwenye umri wa miaka 40, mkazi wa kata ya Endagau wilaya ya Hanang mkoani Manyara, anadaiwa kumjeruhi vibaya mume wake Josephat Kasi maarufu kama Halidi Kasi mwenye umri wa miaka 45 kwa kumkata kwa kisu na kuondoa sehemu zake za siri. Tukio hilo limetokea siku ya kuamkia Septemba 19 mwaka 2025 ambapo chanzo chake kinasemekana kuwa ni wivu wa kimapenzi.
Kuna siku baba alikuwa anakula, mimi nikawa jikoni nagawa maziwa. Nikaja na vikombe vyangu vya chakula vya kuwekea maziwa. Sasa nilivyokuwa hapo, mama akaja na kikombe chake, nilikuwa namwekea baba maziwa. Akaniambia usiweke kwenye hicho kikombe, kikombe hichi hapa, weka maziwa baba hapa. Nikamwambia kwa nini? Akasema mimi ndo nimekuambia weka maziwa hapo. Basi mimi nikamimina maziwa kwenye kile kikombe chake. Nilipomimina maziwa akakificha, nilipomimina tu maziwa akakificha kikombe chake kwa pani. Sasa sijui alimimina nini na akakoroga. Mimi baada hapo nilivyoona hivyo nikasema nani mama leo anataka kumwekea nini baba? Nikajiongeza nikamwekea baba maziwa yake akapelekewa. Yeye akawa akatoka nje akarudi akafanya kama vile akawa anazunguka zunguka akaingia ndani. Alivyoona sasa baba ameshapewa maziwa akarudisha maziwa yake ndani, sasa sijui aliyafanyaje.
Anaitwa Mohamed Ramadhani, mwenyekiti wa kitongoji cha Maweni, kitongoji ambacho pametokea tukio hili la ndugu yetu Halidi Kasi kutolewa kiungo chake cha uume. Tarehe 19 muda wa saa 6 usiku nilisikia yowe. Baada ya kusikia yowe nikatoka, nikajaribu kufanya mawasiliano na watu wa maeneo ambayo yowe inatokea. Nikaambiwa kwamba kuna tukio limetokea kwa Halidi Kasi, mwenyekiti wa mara moja, na tukio ambalo si la kawaida. Basi baada ya kufika hapa kweli nikamkuta ndugu yetu Halidi Kasi huyu akiwa kwenye hii nyumba hapa ndani, yuko kitandani, damu inamtoka sana. Kuangalia ni sehemu yake ya uume imekatwa. Basi nikamwambia waliofika, ndugu zangu, yeye aliyefanya tukio ni nani? Wakadai kwamba hatujui, hata mke wake hajulikani mahala alipo. Kaambia basi cha kwanza kabisa cha kufanya, hili tukio linaonyesha au linatoa kwenye mazingira ambayo yenye kuleta tafsiri tofauti tofauti. Inawezekana labda hawa watu walitekwa kwa pamoja, mume akashambuliwa hapa, mwanamke akachukuliwa. Hebu tuendelee kupiga yowe, muendelee kumtafuta huyu mke wake. Cha msingi mimi ninachoshughulikia sasa hivi ni kutafuta namna ya kumpeleka huyu hospitalini. Ni kweli mume wake ulikatwa, ulikutwa umetupwa huko huko hapa nje.
Baada ya tukio hilo, Veronica alijisalimisha mwenyewe katika kituo cha polisi cha Kateshi na kuwataka ndugu na jamaa wasipate tabu kumtafuta, akieleza kuwa yeye ndiye aliyekifanya kitendo hicho pasi na uoga. Inadaiwa kuwa kwa muda mrefu Veronica amekuwa akijaribu kumdhuru mume wake kwa kutumia sumu ya panya. Mashuhuda mbalimbali wanasema kuwa mtuhumiwa alimvizia mume wake wakati akiwa amelala usiku, akamfunga kwa kamba na shuka kitandani, kisha akamkata sehemu zake za siri. Hii ni 7 Media na mimi ni Mikidadi Mtipori.